Mimi nasema mimi nawakilisha wananchi wangu vizuri sana. Hoja zao zinatekelezwa na mimi. Chochote kile mimi natafuta, kama ni barabara, naenda pale ndio nazungumza nazipata. Mimi niko katika kamati ambayo ninahudumia wananchi wangu. Bunge mimi inahusiana na anaenda na mambo, akitaka yeye anitembelee Kenya, aje aketi, nitamkaribisha hapo bungeni na atambuliwe vizuri sana na nimsifu vile anataka. Karibu sana, namkaribisha. Akitaka kwenda YouTube aende angalie. Hiyo ni kashifa na kashifu, kwa sababu mpinzani akiongea kitu. Kwa hivyo mimi nataka nikwambie, mimi nimechaguliwa vipi awamu ya tatu kama siwakilishi wananchi wangu vizuri bungeni? Yeye ako hapa kama ako pale kila siku, lakini nimemwambia hii ni awamu yake ya kwanza na hii ndio itakuwa ya mwisho. Kuna pesa CDF inakuja, hiyo ni ya development ya eneo bunge lako. Kama mimi nikipata hao mamilioni kama sasa hivi, sasa unaona mimi sasa hivi shule zikifunguliwa, hizo hela ndio natumia kulipia watoto katika school fees kwa shule, na ndio inafanya kazi kama hiyo ya kuweka maji, inafanya maofisi ya serikali. Sisi ipo, lakini hakuna mahali popote imesema kuwa mimi nimevunja hizo hela vibaya. Kwa hivyo kama yeye anayo, aje atueleze, atoe ushahidi. Mimi nataka kwanza niwawishi watu wetu wote Happy New Year. Na kwa sababu sasa umeuliza hilo swali, mimi nataka nikuambie kwamba mimi nina uhusiano na nataka nimwambie rafiki yangu huyo Kibaki kuwa mimi sikutarajia majibu yake. Mimi ni mbunge mwenye heshima na anaheshimiwa hapa Kenya. Sisi Kenya, ukiwa umehudumu awamu mbili, hiyo huo umeheshimika zaidi, na ukipitiliza tena ukapata awamu nyingine ya tatu, huwa wewe ni senior politician. Kwa hivyo nataka mimi niwe na uhusiano mzuri na yeye, sina shida, lakini namwambia nikiwania mwaka kesho ikikuja, mimi nitakuwa nawania awamu ya 4 na yeye atakuwa nyumbani. Kwa hivyo akiwa nyumbani, akija kwa ushauri namkaribisha. Mimi ni mtu wa watu hapa Kuria West. Mimi natembea huku Sirari, naenda Tarime, nakutana na vijana, marafiki zetu. Kwa hivyo wakati ule mimi nikimwambia, nikisema kuwa anakosaje katika mkutano mkubwa kama huo ambao angeweza kujipatia umaarufu au angeweza hata kuomba kura hapo, kwa sababu huyu rafiki yangu namfahamu vizuri sana. Ni mtu ambaye hana choyo, anaweka kile ako nacho kwa meza. Kama siku hiyo hiyo sherehe ilikuwa kubwa kabisa, na viongozi wa serikali walikuwepo, jeshi la polisi, madiwani walikuwepo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi alikuwepo, mkuu wa wilaya, ninarudia nikisema alikuwepo. Sasa ndio ngasema yeye anapata wakati gani wa kuongelesha watu wake? Kwa hivyo bwana wewe, mimi nataka nikwambie na nikirudia, jitokeze na ujue kwamba hiyo awamu moja hii sasa, hii ya pili ndio utajua mimi nasema ukweli. Kwa hivyo mimi nataka nikueleze, kaa chonjo. Na najua siku moja utanitafuta. Siku moja utanitafuta. Mimi ni kama wakati wa sikukuu hii nimekaa Kuria hapa na wananchi vizuri. Tarehe 23 nilikuwa na wananchi, 24, 25 hadi leo tarehe 1 nina wananchi. Kwa hivyo wewe umeguza waya mbaya, nakwambia. Kazi lazima utekeleze, na sisi ni majirani. Kwa hivyo mimi nakwambia usipojipanga vizuri hapa sasa haki inaenda kutendeka.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.